Jibu. Amina, amina. Hebu tubadilike mimi na wewe. Sisi ni mawakili mbele za Yesu Kristo mkombozi. Amina. Sisi tukibadilika na uzao wetu utabadilika, maisha yetu yatanawiri, maisha yetu yatakuwa na afya. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Kwa wale wa baba, usivae kofia kichwani, vaa mavazi yanayokustiri wewe, suruali, vaa suruali yako nzuri, sio unavaa suruali kuivua mpaka jirani yako aje kukusaidia. Amina, amina. Unasema kwamba unaenda kisasa. Ukisasa wa design gani? Mungu wetu hajabadilika, jana, leo, hata milele ni yule yule. Amina, amina. Amina, amina. Usienende na utandawazi wa dunia hii. Angalia mambo yanayokujenga, usiangalie mambo yasiyokujenga kwenye mitandao, yatakuharibu, yatakutenga na Mungu wako. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Hata watoto wetu wa kiume tuwatengeneze, tuwabadilishe. Mwanao anakuja pale nyumbani, kichwani amenyoa upande mmoja, upande mmoja ameacha. Amina, amina. Sasa unajifikiria hii ni desturi ya wapi? Huu ni unyoaji wa namna gani? Kisa ameona msanii amenyoa. Amina, amina. Ameona kwenye mtandao, anajua yule msanii ana maagano gani, anajua ni nani aliyemtuma, aliyempa habari kwamba anyoe vile. Amina, amina. Amina, amina. Tunapaswa kuwalea watoto wetu katika maadili. Ukimlea mtoto wako katika maadili yanayofaa, atakusaidia hapo baadaye. Amina. Hata wewe utafurahia uzao wako, lakini ukimlea katika maadili hayo, kesho na kesho kutwa atakuja ametoboa masikio na yeye ni wa kiume. Amina. Atakuja amevaa vikuku, vitu vya ajabu ajabu. Sio unajihoji mpaka unatembea naye unashindwa kuambia wenzako huyu ni mtoto wangu. Amina, amina. Maana walimwengu wanajiuliza huyu ni wa kike au wa kiume. Amina, amina. Ni sisi wazazi wa kuwabadilisha wale watoto. Amina, amina. Lakini tukinyamaza tukasema amwache tu afanye, ameshakuwa. Hakuna mtoto anayekuwa kwa mzazi wake. Amina, amina. Lazima tubadilishe uzao wetu, lazima tuutengeneze ili kwamba uweze kujua Mungu wetu anataka nini, ili uweze kubarikiwa. Amina, amina. Siku ya siku ukimlea mtoto katika malezi hayo, atakuwa mzigo ndani ya nyumba yako. Amina. Utashindwa mahali hata pa kumpeleka. Unajioji nimpeleke kwa bibi yake. Bibi yake ndio aliyemzaa. Mlee mtoto wako, usimpende kupita kiasi, bali umtengeneze. Amina, amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Amina, amina. Kulingana na muda wetu, nitamkaribisha kuhani wa Kristo, baba yetu wa kiroho. Piga makofi na vigelegele. Wapi tarumbeta? Amina, amina.